Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
Wakati anapokuja yeye,
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine hushuka mbele yake.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro.
uende.
Simama, jitwike godoro, ufanye nini? Walikuwa wanaelewa kila kitu kinachofanyika, lakini tumaini lao bado liko kwenye birika. Kuna mtu amekuja kwenye haya makambi, japo yupo ananitazama, macho yananitazama, na tunaimba kwamba tumaini letu ni Yesu Kristo, lakini kuna mahali ameweka tumaini lake, na ukigusa hapo mnagombana. Ndipo yule mama akajitahidi kusimama. Alipoanza jitihada za kusimama, akapata uponyaji. Ajabu ni hii, ameponywa mbele za watu, wanamuona kabisa wagonjwa wenzake, wanamuona alivyoponya, vilema wanamuona. Kuna wakati unaweza ukawepo kanisani, unaona wenzako wanapokea uponyaji, lakini wewe hauhangaiki na uponyaji, mwisho unabaki kama ulivyokaa. Mama wa watu amesimama, amebeba godoro, ameweka begani, ndani ya miaka 38 Yesu anaendelea kusimama, lakini hakuna mgonjwa mwingine kwa rekodi ya Biblia aliyemwambia Bwana njoo na mimi unisaidie. Waliendelea kubaki, tumaini lao likiwa kwenye birika. Na Yesu alipoona kwamba hakuna hitaji tena, kwa sababu hawezi lazimisha, hakuna mtu anayemhitaji tena, ndipo Yesu akasimama akaingia wapi? Hekaluni. Haleluya. Ili sadaka yako iweze kukubalika kwa Mungu, mbali na hizi nyingine zote unazozitoa kanisani, kuna sadaka unayotakiwa kutoa kwa ajili ya wahitaji. Huyu mgonjwa alikaa pale miaka 38, godoro lake lilikuwa linanuka. Huenda kwa kuwa alikuwa amepooza, alikuwa akijisaidia hapo hapo. Huenda alikuwa anatoa haja kubwa hapo hapo. Huenda haja ndogo alikuwa anatoa hapo hapo. Huenda chawa walikuwa wanamsumbua. Godoro lilikuwa linanuka. Ye mwenyewe alikuwa ananuka mikojo. Mnajua ukiwa unamhudumia mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kujihudumia mwenyewe. Hali yake ilikuwa ni mbaya. Na anapobeba lile godoro, analichukua, anapotoka nje, badala ya kwenda kijijini, anachapa mwendo kwenda hekaluni. Anapofika hekaluni, mimi napiga picha, anakwenda na godoro lake, amelibeba, alafu anaenda kukaa mahali watu wanasikia harufu mbaya, na harufu hiyo sasa watu wanamwambia wewe unavunja Sabato. Na yeye anamwambia aliyeniponya ndiye aliyeniambia beba godoro lako ufanye nini? Yaani huyu mgonjwa kwa namna ya pekee kabisa amekuja, ameingia hekaluni. Wale watu badala ya kuona muujiza aliyoufanya Yesu, wao wanaona kwamba amevunja Sabato. Badala ya kuona kile ambacho Yesu amemfanyia huyu mtu aliyekaa miaka 38, wao wanaona Sabato imevunjwa. Wale wa kondoo wanaendelea na kubadilisha kondoo wakati kondoo amekuja. Wagonjwa wengine kwenye birika, tumaini lao limewekwa kwenye birika, lakini mgonjwa huyu akatoka moja kwa moja akaenda hekaluni, na walivyomsukasuka sana akasema, yeye aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Nataka nikwambie, hata kama kanisani watu wanakuona unanuka, watu wanakuona ufai, wanahesabu dhambi zako za nyuma, ili mradi tu umeshatengeneza na Mungu, umeshatengeneza madhabahu yako, hata watu wakuambie unanuka, usikimbie hekaluni, baki hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio yule mgonjwa ambaye sasa anaingia huko anakataliwa, lakini anajua aliyemponya. Naye alipofika kule akamtafuta Yesu, hakumuona. Baadaye Yesu akajionyesha kwake. Alivyomuona akamwendea. Yesu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi. Watu wa heri na watu wa songa mbele.
Tumeongea nanyi siku 7. Ni mpango wa Mungu tukutane kwa tarehe ya leo. Na ilikuwa ni ratiba ya Mungu sisi kuwepo hapa kwa tarehe hizi. Na haya ni maneno ya Mungu tuliyoyaleta. Tengenezeni madhabahu ya mioyo yenu. Haleluya. Ili kwamba muweze kusimama. Wekeni tumaini lenu kwa nani? Kwa sababu kama Bwana anaongea na wewe na maneno yote tuliyoyaongea toka wiki imeanza mpaka hapa tulikofika, kuanzia siku ya Jumamosi mpaka hapa tulikofika, na msisitizo tuliouweka, usipochukua hatua huna tofauti na wale wagonjwa waliokuwa kwenye birika la Siloamu. Amini, kwenye ile birika la Bethzatha. Hutakuwa na tofauti. Kwa hiyo maada Mungu amekuwezesha kukaa hapa na kuyasikia, Yesu anasema tazama umekuwa mzima, enenda zako na usitende dhambi tena. Haleluya. Kwa hiyo birika hili au kisima hiki ambacho kilikuwepo hapo katika eneo la hekalu kilichokuwa kinaitwa Bethzatha, kilikuwa sio kisima cha uponyaji. Ulikuwa ni mpango wa shetani kuondoa mioyo ya watu katika kumtazamia Yesu Kristo. Ndio maana alikuja akaleta tumaini. Wimbo namba 190. Wakati unatafakari wimbo huu unapokuwa unaimbwa, leo tunafunga kambi, ndio maana nimekuja kwa upole kabisa, ili sasa ufanye majumuisho ya kila ulichokuwa unakiwaza maishani mwako. Umpokee Yesu na uhakikishe kama Yesu alikuja kukomesha dhabihu ile ya wanyama ili dhabihu yake isimame, lakini mpaka leo kule Uyahudi kuna watu wanaendelea kuchinja kondoo wakimsubiri Masihi. Hao ni watu walioweka tumaini mahali pengine hawajaliweka kwa Kristo. Na hivyo Yesu alipoondoka katika maisha yao, hata wale wagonjwa walibaki bila uponyaji. Kama unatamani kupata uponyaji wa kiroho na kimwili, tunapoenda kuomba, na usiwe miongoni mwa wale walioona mwenzao akiponywa lakini wao hawakuchukua hatua, au wale waliokuwa wakihangaika na kondoo wakati Kristo yupo. Na unatamani katika kambi la mwaka huu mambo yako yaweze kukaa sawa, ninaomba upige hatua kuja mbele. Haleluya. Na unapopiga piga kabisa hatua, yani usipige kwa Yesu, usipige zile hatua za kudeshi. Imba kwa furaha. Raha yangu